Ambayo alisaini ndani ya Simba maana yake ni nini? Tayari alishaiweka Simba kwenye mtego kwamba pamoja na kwamba mimi mmenipa nafasi ndani ya klabu yenu, lakini bado naweza kazungumza na klabu nyingine. Kwa hiyo uwezekano wa Morris Abraham kujiunga na Yanga ni mkubwa kwa sababu tayari ile taarifa ya kwamba na miezi 6 ndani ya klabu ya Simba ndio iliwaruhusu Yanga kumtafuta wakala, kuzungumza na mchezaji, ni nini unachokihitaji, Simba unapata kiasi gani na sisi tutakupa kiasi gani, uko tayari kujiunga na sisi? Ndio, niko tayari. Kwa hiyo in short ni kwamba muda wowote kuanzia sasa unaweza ukasikia taarifa ngumu sana ambao wana Simba hawatakubaliana nayo.
Ni kweli. Kwa hiyo hili jambo ambalo linasemekana.
Taarifa hizi ambazo naizungumza mimi, miezi 6 Yanga kuzungumza na Morris Abraham ni kitu cha kawaida. Kwa ukweli upo katika hili ambalo linazungumza kuhusiana na Morris Abraham. Nakumbuka tabia za wacheza za viongozi wa klabu za Simba na Yanga zipo katika mtindo wa kukomoana. Umeelewa? Na kukomoana huwa wanaangalia kamba ubovu wa kamba uko sehemu gani, si ndio? Wakati wewe unaivuta hiyo kamba ikuvushe kuendelea ng'ambo nyingine, Simba na Yanga wanaangalia ubovu wa kamba ile sehemu ambapo kamba yenyewe kuna ubovu, ndio wanataka wewe uumie zaidi. Sasa ubovu wa kamba kwa Simba kwa Morris Abrahamu ni miezi 6. Unaruhusiwa kisheria kabisa kuzungumza na mchezaji na wakala. Unaulizwa kabisa, bwana, haya sasa hebu tuambie unahitaji kitu gani? Nini ambacho ungetamani kufanyiwa, si ndio? Yaani ushawishi unakuwepo. Kwa hiyo hiyo miezi 6 hiyo manake Simba wakubaliane tu kama hawajakaa na Morris Abraham. Unajua hiyo miezi 6 ambayo alizungumza FIFA ni kumwandaa mchezaji mapema kwenye value yake ya wakati huo. Mchezaji kama akacheza vizuri mechi labda 5, 6, 7 mfululizo, maana yake mchezaji mzuri.